Inashawishi sana kutumia hizi closures au anonymous function kwa ajili ya kuperform logic zako wakati unatengeneza project zako, lakini katika project nyingi ambazo utakuwa unazifanya utajikuta ya kwamba unahitaji kutumia controllers. Sasa basi nikisema ni copy au ni cut kabisa hii section ya closure, halafu nifanye sasa na access na nataka kutumia controllers, manake nita specify controller husika ambao nataka kuitumia hapa, labda mafunzo controller, si ndio? Na baada ya kuspecify controller ambao nataka kuitumia, nita specify hiyo controller, manake ni class, ni PHP class, normal PHP class. Lakini sasa PHP class inakuwaga na methods ndani au functions. Sasa nita specify pia na method ambayo nitaitumia, nitai access katika hii class mtu anapo visit hii URL. Sasa kwa sababu lengo langu hapa nataka ni show hii resource ambayo ni mafunzo fulani. Labda niseme hii ni posts, si ndio? Posts, mtu akiaccess neno posts kwamba hizi ni posts ambazo zinahusiana na mafunzo. Labda sasa kwa mtu akiaccess posts afu akaweka mafunzo fulani, mimi nita access hii controller, lakini of course sita access controller kama controller, lakini actually ndani ya ile controller kutakuwa na method ambayo mimi ndio nita access. Na kwa sababu lengo langu ni kuishow hii resource ambayo ni mafunzo, sasa mara nyingi sana katika Laravel community tunatumia show. Tunakuwa na method ambayo tunaita show ndani ya hii class, ambayo hiyo method ambayo inaitwa show iko responsible na kudisplay particular resource. Kwa mfano kama hapa mafunzo, unaona. Sasa hebu tu visit hii page, tuone inatuambia nini. Tukisema posts, ndio itatuambia target class mafunzo controller does not exist. Inatuambia kwamba hii controller hai exist, na ni kweli kwa sababu hii controller sisi hatujaitengeneza bado. Ziko njia mbili za kutengeneza controller. Njia ya kwanza kabisa ni mwenyewe manually, unakuja kwenye app, unasema HTTP, unachagua HTTP, then hapa sasa ndani ya controllers hapa una right click, si ndio? Sema new, afu utaandika hilo file ambalo hiyo controller ambayo sisi tumeita mafunzo controller .php. Lakini sasa hii kwa sababu ni controller ina use name, na hii ni PHP code, kwa hivyo natakiwa iwe ndani ya PHP block PHP. Na kwa sababu humu ndani tutaandika pure PHP, haina haja ya kuifunga hii PHP. Okay. Sasa baada ya hapa inabidi tuandike class name, si ndio? Normal PHP mafunzo controller, sorry, mafunzo controller, si ndio? Haya, tumesha create hii class. Hebu tuangalie kinatokea kitu gani. Okay. Baada ya ku refresh, okay, kwa call to undefined method. Kwa imeiona hii controller lakini haijafanikiwa kuikuta hii method inaitwa show. Okay, ngoja tu add hiyo method chop chop. So tunakuwa na function ambayo inaitwa show, alafu inapokea hiyo post mafunzo, alafu ina return hayo mafunzo for now. Okay. Tuki refresh tunaipata. Kwa maana yake tumefanikiwa ku execute hii method iliyoko ndani ya hii controller baada ya kuvisit URL. Sasa tu paste vile vitu tulikuwa navyo halafu tutoe hii sasa tu restructure iweze kuendana na hii function na hii method. Okay. Kwa hiyo hapa tunafanya kile kile tulichokuwa tunakifanya mwanzoni na tuna expect the same results kwamba tunavyo visit ya hii URI, tunaingia ndani ya hii class, tuna execute method inaitwa show. Tukiingia ndani ya hii class tuka execute method inayoitwa show. Hii method kama vile ambavyo ile function ilikuwa ina accept parameter, na hii method ina uwezo ule ule wa ku accept parameter, alafu itafanya exactly kile kilichokuwa kinafanyika. Okay, tuki refresh, jinsi ya kuimba haipo, jinsi ya kupika yeah ipo. The same results. Nafikiri umeelewa. Okay.
Njia ya pili ya kutengeneza hizi controller, nikisema labda ni copy hii hapa kwanza, au ni cut kabisa, alafu ni delete hii controller, mafunzo controller, move to trash. Njia nyingine ya kutengeneza controller ni kwa kutumia generators. Ukiandika PHP artisan katika command line interface yako, mimi hapa natumia Visual Studio Code, inakuja na built-in terminal. Niki execute PHP artisan hapa nitapata list ya kodi nyingi sana hapa, command nyingi sana. Sasa kuna hii command inaitwa make. Kuna make command, make controller, make exception. Of course ziko nyingi hapa ambazo zinaweza zikakuchanganya in real sense, lakini jifunze tu kile kitu ambacho nataka kukitumia. Kwa mfano, kwa sasa sisi tunataka kukitumia hii make controller. Tunataka tutengeneze controller. Tutasema PHP artisan make then controller. Alafu tutataja jina la controller, mafunzo controller, alafu tutapiga enter. Kwa kuandika hivi yenyewe itatugeneratea hiyo controller. Kwa hivyo mwisho wa siku tutakuwa na controller hapa ambayo inakuja na zikishaandikwa namespace pamoja na some sort of cosmetics ambazo zinahitajika kwenye controller husika. Sasa hapa nikisema ni paste ile function yangu na ni refresh, tukija ku refresh huku tuna same results. Yeah. If it is your first time kuangalia hizi video, ziko video zingine nyingine kabla ya hii ambazo zimetutoa katika introduction, hali kadhalika mpaka hapa tulipofika. Kwa hivyo feel free kuziangalia hizo kama you feel like how you are not comfortable, haupo comfortable katika hii section. Nafikiri ukirudi nyuma ukajifunza kidogo introduction na vitu viwili vitatu ambavyo tumejifunza, utakuwa katika good position ya kuelewa. Katika kipengele cha routing nafikiri tumefika mwisho. Next video tutaanza kujifunza kuhusiana na database.